Nimemwambia karibu hapa nyumbani Vwawa, hapa ni Ikungi ya nyumbani kwetu hapa Vwawa. Maana yeye kwao pale ni Ikungi kule Singida, na mimi hapa ni Ikungi ya nyumbani kwangu Vwawa. Ndugu zangu watu wa Vwawa, kwa sababu hatuna muda, kwa ufupi tu ni kwamba kwenye hii no election, no reform, no election, hatutaki tena kushindana na polisi, tunahitaji kushindana na CCM kwenye huu uchaguzi. Haiwezekani kila uchaguzi tunaanza kushindana na mapolisi na mkurugenzi na mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa. Hii kitu hatuitaki kuanzia sasa. Tunataka uchaguzi ambao tutashindana na CCM. Tunataka polisi wakae mbali kama walivyokaa leo kwenye mkutano. Hatutaki kuwaona polisi kwenye vituo vya kupigia kura. Ndugu zangu watu wa Vwawa, safari hii, miaka hii tunashindana na dola, hatushindani na CCM. Na ndio maana mnafahamu kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa tulikamatwa sisi tukiwa kwenye kampeni, mimi na Freeman Mbowe na wengine, alafu mimi nikapigwa na kwenda kufichwa Ileje kwa wiki mbili kabla ya kupelekwa Dar es Salaam. Ndugu zangu, ngoja niwaambie kitu kimoja. RPC, nimekuona huko hapa. Nakupa siku 15 unirudishie fedha zangu za matibabu nilizojitibu mliponipiga. Bro, nakupa siku 15 RPC, OCD wa Vwawa na yule mkuu wa kambi ya Field Force mnirudishie milioni 1,500,000 niliyotumia kwenye matibabu. Tofauti na hapo mtanilaumu. Huu Vwawa ni nyumbani. Ngoja niwaambie kitu kimoja. Hapa ni nyumbani. Mambo yote ya gizani nayajua, nitayaweka hadharani. Nyewe mnacheza na mimi hamnijui. Ndugu zangu, jukumu letu sisi kama wanaharakati ni kurudisha heshima na kuondoa siasa za kitapeli katika nchi yetu. Siasa za kitapeli ni watu wachache wanajikusanya, wanapata madaraka kwa mtutu wa bunduki, alafu wanasema wamechaguliwa. Alafu baada ya hapo wanawatelekeza wananchi. Leo hii bima ya afya wakati wa Kikwete na wakati wa Magufuli ilikuwa 10,000. Bima ya afya ilikuwa shilingi ngapi? Sasa hivi bima ya afya ni shilingi 300,000 mpaka 900,000. Alafu anapotoka mtu anasema kidumu Chama cha Mapinduzi, kidumu cha bibi yako. Mbafu, mnanitia hasira sana. Mnanitia hasira. Napata hasira. Ndugu zangu, kwa sababu hatuna muda, tuna mkutano mwingine mloo. Haya, weka hapa tuagane. Weka hapa. Weka hapa. Mwangalie jirani yako ambaye hajaweka hapa, muulize sukari ananunua shilingi ngapi. Au ile bima ya afya inatibiwa bure. Weka hapa. Mjomba vipi hapo? Weka hapa. Weka hapa. Mimi nikisema aruka nyie mnasikia continue. Tunaelewana? Aruka! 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 Chaka mchaka. Chaka mchaka. Chaka mchaka. Alisema. Alisema. Amasali pangani, masali pangani, asante.
Makofi kwake Mdude. Sasa kwa haraka nitamuomba mwenyekiti wa wilaya, unaweza ukasogea. Umeandaa mkutano huu mkubwa kwa nguvu, angalau salimia tu wananchi tuweze kumpa mwenyekiti taifa nafasi zaidi.
Kunja ngumi hapo tuone tu. Kunja ngumi, kunja ngumi. Muangalie rafiki yako hapo, kwa nini huja